Tafadhali tunaomba bonyeza kitufe cha kusubscribe.
Eh, dada. Sawa. Huyu, yaani nyama yao kiboko.
Nini?
Umewaza nini?
Unamtetemekea kama Mungu. Yeye mwenyewe ana mambo yake kibao anayafanya. Nini?
Mambo gani?
Mambo yake kibao anayafanya. Ah, nini?
Mambo gani nyama yao?
Ah. Anamtetemekea mtu mwenyewe na eka zake hatari, namtetemekea.
Sio vizuri hivyo. Kuna ingilia mambo ya watu.
Chuchu. Wache nyama yao aniambie. Mbona kama unavizungusha?
Hamna chochote my love.
Sikiza nyama yao. Niambie basi kwanza, niambie.
Mwenye kifua una nenda tu.
Yaani imenisumbua.
Una hata kifua wewe nenda. Wewe mwenzako wote vifua hamna, panzi, vifua vyenu vya panzi nendeni.
Mimi bwana acha.
Tena mgeni kuna nyama yao.
No, mimi nataka niondoke kwa sababu sijamwaga chele, kwa ananipigia simu yuko nyumbani. Na mambo ya kununia na mimi siyataki.
Haya basi baadaye.
Haya, poa baadaye.
Haya.
Angalia alivyokuwa na eka eka. Anavyohaha. Mimi namuonea huruma mwenzio. Kweli namuonea huruma.
Sio vizuri nyama yao.
Hebu angalia anavyo
Yaani sijapenda tabia yako kabisa. Kiukweli sio vizuri. Unajua ile ni ndoa lakini.
hivi. Sawa ni ndoa, lakini hivi tena anavyohaha hivi wewe unasikia raha ndani kwenye nafsi yako?
Sawa, na akiacha utapata faida gani?
Issue sio aachwe, ajue kwamba mwenzake anafanya nini. So anampelekesha kaa punda vile, afu yeye anafanya maujinga yake tu.
Na kwa tabia zako kwenye saa nyingine zinaniudhi.
Ah, we udhika tu. Mimi siku akikaa kwenye 18 zangu na bwaga yote, namwambia yote. Yaani point to point, na simfichi hata mtu. Si nimwambia anatembea na mwanamke, nitamwambia anatoka na Snura, nitamwambia.
Kaa basi tuongee. Mbona umekuja umesimama wima vipi?
Kwani anaongea makalio au unaongea mdomo?
Kwa nini unaniambia maneno haya ya ajabu ajabu? Una nini wewe?
Chuchu ni nani?
Chuchu. Kwani vipi?
Macho yako yanaonyesha fika kuwa wewe unanidanganya.
Simjui huyo Chuchu unanitajia, ndio maana nakwambia kwamba huyu nani huyo Chuchu? Ni nani? Mkaa chini mke wangu tuongee basi. Mbona unaogopa?
Naomba uniache. Mimi sio mwanamke wako. Mwanamke wako ni yule ambaye unaishi naye nyumbani kwako. Na ndio maana nilikuwa nikikwambia unipeleke nyumbani kwenu unanizungusha zungusha. Sasa naomba unisikilize kwa umakini. Sikutaki kuanzia leo na hii nyumba ukione kituo cha polisi.
Baby.
Hivi wewe unawezaje kuchukua simu ukakurupuka kurupuka usiku unapigia watu wamelala, wewe unapigia pigia tu watu simu? Unawezaje kufanya kitu kama hicho kijinga? Eh?
Kwa hiyo amekwambia, si ndio?
Tena nisikilize vizuri. Iwe mwanzo na mwisho kuchukua simu, majina niliyosave katika simu, wewe unakurupuka kurupuka kupigia pigia watu simu usiku. Iwe mwanzo na mwisho, nishakwambia mwanzo na mwisho.
Bene, sikiza nikwambie. Nitaacha kuwapigia watu simu pale ambapo wewe utaacha umalaya.
Unasemaje wewe? Unasemaje wewe mpuzi wewe? Unaongea ujinga gani wewe? Eh?
Beni.
Nakuuliza unataka nini?
Sasa kwani ingekuwa sio malaya mimi ningeweza kuongea na mtu hivyo kugombana naye kwenye simu tena ananijibu mimi jeuri.
Na ndio nakwambia, nakwambia kwa mara ya mwisho tena. Hiyo tabia yako ukiendelea kufanya hiyo tabia yako mpuzi wewe, utakuja kunijua mimi nani, mpuzi mkubwa.
Acha umalaya na mimi mtanani. Mimi unanipiga.
Nitakunyosha. Nitakunyosha nishakwambia. Na ujinga wako ukae ukijua. Tena nisikilize vizuri.
Jipya lipi?
Mimi naona nimechoka ya maisha. Nimeshachoka ya maisha ya kupigwa kila siku.
Kwa hiyo amekupiga na umemwangalia tu. Umeshindwa hata kumrudishia. Ungechukua hata vyombo na ukamtandika navyo. Ha? Au unamuogopa?
Nyama yao. Nimechoka haya maisha nakwambia.
Kila siku ndio hivyo hivyo. Nimechoka, nimechoka, lakini akija hapa mapenzi moto moto mnashikana mikono mnaondoka.
This time nahisi ni basi. Ni mwisho kabisa. Basi sitaki tena. Na wala sirudi kwake tena.
Mara ngapi mnakuja hapa mapenzi moto moto mnaondoka. Mimi sitaki kuingilia kushauri chochote, wewe amua unavyotaka. Mimi anapiga.
Si.
Hello. Poa. Mmegombana? Mtagombana mpaka lini jamani? Unajua nyie watu wazima. Kila siku mnagombana nyie tu. Cha mno nini hasa? Kwangu hayupo. Nimekwambia kwangu hayupo. Kwa Tea hayupo? Sasa atakuwa kaenda wapi? Niambie Tea. Hivyo hivyo, hivyo hivyo. Mwambie na kwako hayupo. Utaweza?
Hello. Siwezi. Siwezi tena. Nimechoka kupigwa kila siku. Tena naumia. Na nimeumia. Yeah. Siwezi tena, amenipiga sana, nimeumia. Na naumia. Yeah. Sawa.
Hospitali wamekwambiaje?
Nimeambiwa nina malaria mbili na UTI. That's why tumbo linakuwa linaniuma kwa ghafla tu.
Pesa ya hospitali ulitoa wapi?
Nyama yao amenipatia.
Umeona nyama yao leo?
Nilimpigia simu nikamwambia akanitumia kwenye simu.
Hivi unataka rafiki zako wanionaje au wanichukuliaje mimi? Kwamba siwezi kukulea, siwezi kukuhudumia, sina pesa kukupa kujitibia. Au unataka wanionaje mimi mpaka shida zako ndogo ndogo kama hizo unaenda kuambia?
Yaani asubuhi tu leo umekataa kuwapeleka watoto shule. Sijui una matatizo gani. Hutaki nifanye kazi, hutaki nifanye biashara. Nikikosa tu inakuwa ni sababu ya kunisema maneno mengi, masimango. Sielewi yanatokea wapi. Anyway, sina jinsi kwa sababu imetokea hivyo. Lakini roho yangu inaniuma sana.
Alikupa kiasi gani?
150,000.
Sipendi hali ijitokeze tokeze mara nyingi. Na wala hakuna ulazima wa wewe kuwa na ukaribu na mahusiano ya karibu sana na nyama yao. Kwani kuna lazima gani wewe unakuwa na mahusiano ya karibu na nyama yao? Mimi sipendi wewe na mahusiano na nyama yao ya karibu kiasi hicho. Yaani ikiwezekana usiwe naye karibu kabisa kabisa yani. Sio unakaa tu kitu nyama yao kafanya nini?
Mlipe pesa yake. Na ichukua ongezea.
Chukua mjinga.
Mwizi!
Wewe chukua.